Ziara hizi zinatusaidia sisi wanahabari kufahamu kwa kina rasilimali za nchi yetu, lakini vile vile kazi zinafanyika vipi kwenye rasilimali muhimu ya taifa la Tanzania ambayo inaongeza tija kwa taifa kiuchumi, lakini vile vile ni rasilimali ambayo inawasaidia Watanzania wenyewe katika matumizi mathalan ya gesi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu waandishi wa habari na wahariri ni daraja kati ya wananchi na wale ambao wenye mamlaka. Kwa hiyo tukifahamu vizuri kuhusu rasilimali za taifa letu, ina maana pia tutaweza kuandika kwa usahihi taarifa ambazo zinahusu rasilimali hizo.
Kwenye safari hii nimejifunza mengi. Kwanza nilikuwa sifahamu process ya namna yani nini kinachofanyika mpaka tunapata ile gesi ambayo tunaiona kule inatumika kule kwenye mitambo, kwa mfano Kinyerezi. Sasa nimejifunza mengi, kuna vitu vingi kuanzia kule Mnazi Bay tulikotembelea, nimejifunza mengi sana kwamba mchakato mzima mpaka gesi inakuwa gesi ile tunayoambiwa kwamba inatumika kwenye kuzalisha umeme.
Nimepata nafasi ya kuja hapa Mtwara kutembelea mitambo ya uzalishaji wa gesi. Hapo awali sikuwa nina uelewa yani halisi kujua kwamba nini huwa kinatokea huku nani Mtwara. Nilikuwa tu nasikia kwamba kuna mitambo ya gesi, lakini sasa hivi nimepata nafasi, nimejua kwamba gesi inapitia michakato mingapi mpaka inatoka gesi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri imenipa kutanua uelewa wangu. Kwa hiyo hata nitakapokuwa naandika, yani imeniongezea maarifa zaidi.
Kwenye ziara hii kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kuona ile reality ambavyo process nzima ya uchakataji wa gesi asilia ilivyo, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tuna imagine au tunaona tu takwimu kwenye mitandao au kwenye taasisi za serikali ambazo zinatoa hizi takwimu. Kwa hiyo tumekuja kuona ile process nzima ambavyo kuanzia mchakato unavyoanza wa kuichimba ile gesi, kuitoa mpaka inavyofanyiwa processing mpaka ambavyo ina kwenye sehemu ambazo inakuwa supply.